Hii ni Abood Media. Unaangalia ATV.
Habari za wakati huu mtazamaji wa ATV, ni matumaini yangu hujambo popote pale ulipo, nikukaribishe katika kipindi cha Jamvi la Wiki. Kama ilivyo kawaida, katika kipindi hiki tunakutana na tunaweza kujuzana yale ambayo tunakuwa tumekuandalia katika siku husika, ikiwa ni kila siku ya Jumatatu tunakutana hapa muda na wakati kama huu. Nikukaribishe katika kipindi hiki cha Jamvi la Wiki. Jina langu mimi ni Mohamed Isa, na hapa studioni nina wageni wawili hapa, tutakwenda kuwafahamu ni akina nani, lakini kuambia tu hawa wanatoka Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania TFRA. Nikianza na wa kwanza hapa kulia kwangu ninaye Dr. Stephan Ngailo, yeye ni mkurugenzi mtendaji TFRA. Karibu sana.
Nashukuru sana mtangazaji.
Lakini akiwa ameambatana naye Nganga Nkonya, yeye ni mchumi pia ni kaimu meneja wa mfuko wa mbolea kwa pamoja BPS. Haya yote leo tutakwenda kuyafahamu. Tumesikia TFRA, lakini tumesikia huu mfumo unaitwa BPS. Haya yote tutakwenda kuyafahamu na tutakwenda kuyapata kutoka kwa wageni wetu hapa. Lakini leo tutazungumza mada kuu kuhusiana na mchango wa tasnia mbolea katika kukuza uchumi wa viwanda Tanzania. Mchango wa tasnia mbolea katika kukuza uchumi wa viwanda Tanzania. Tupo katika uchumi wa viwanda, lakini kama unafahamu Benki ya Dunia ilitutambulisha Tanzania kuwa katika uchumi wa kati. Lakini tukiwa tunaelekea katika uchumi wa kati ama tukiwa katika uchumi wa kati, una uhusiano vipi na viwanda? Lakini tumesikia kuna mbolea. Hebu leo tutakwenda kuyafahamu haya yote kupitia kipindi hiki cha Jamvi la Wiki siku ya leo kutoka kwa wageni wangu hapa. Nianzie kwako mtaalam Dr. Stephan Ngailo, mkurugenzi. Labda unaweza kutueleza kwa kifupi kuhusu Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea TFRA na nini hasa jukumu la mamlaka hii?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania ni mamlaka ambayo iko chini ya Wizara ya Kilimo. Mamlaka hii ilianzishwa kwa sheria ya mbolea namba 9 ya mwaka 2009 na marekebisho yake ya mwaka 2014 na pia marekebisho yaliyofanyika mwaka 2000. Na inatekelezwa kwa kanuni za mwaka 2011 na marekebisho yaliyofanyika mwaka 2017. Katika marekebisho haya iliingia pia mfumo wa ununuzi wa mbolea kwa pamoja maarufu kwa jina la BPS. Msingi mkubwa wa kuanzishwa kwa mamlaka hii, madhumuni makubwa ni kusimamia tasnia ya mbolea nchini. Sasa ni jinsi gani unaweza kusimamia tasnia ya mbolea nchini? Ni kwa kuhakikisha kwamba mbolea zote zinazotumika hapa nchini au zinazotengenezwa hapa nchini, zinazozalishwa hapa nchini au zinazoingizwa pia nchini lazima kwamba ziwe zina ubora ule ambao umewekwa na viwango vile vilivyowekwa na shirika letu la viwango Tanzania TBS. Sasa ni kwa jinsi gani? Ni kuhakikisha kwamba mbolea zote ambazo zinatumika hapa nchini zimesajiliwa na mamlaka yetu. Alafu pia hata watengenezaji pia wanaotengeneza mbolea hapa nchini ni lazima kwamba wao wamesajiliwa na mamlaka yetu, na hata wauzaji pia ni lazima wawe wamesajiliwa. Hii yote ni kutusaidia kusimamia udhibiti ubora wa mbolea. Kwa mantiki hiyo, kila mbolea inayotumika hapa nchini imesajiliwa na mamlaka yetu ya udhibiti wa mbolea Tanzania. Kwa mpaka sasa tuna zaidi ya mbolea 245 ambazo zimesajiliwa na zingine pia ziko kwenye mchakato wa kuweza kusajiliwa. Kwa hiyo tunaendelea kusajili wale wote wenye wanaotengeneza na wale wanaoingiza mbolea nchini, zile mbolea mpya ni lazima kwamba hizo mbolea ziwe zimesajiliwa. Na jukumu lingine ni kutoa ushauri wa kitaalamu serikalini na kwa wadau wengine kuhusiana na masuala ya mbolea, na pia kutoa elimu kwa kushirikiana na halmashauri juu ya matumizi sahihi ya mbolea au elimu inayohusu mambo ya mbolea kwa wale wafanyabiashara wote wa mbolea, tunatoa elimu hiyo.
Na wakati mwingine pia jukumu lingine ni kushirikiana na asasi mbalimbali za ndani ya nchi na nje ya nchi pia kuhusiana katika kushirikiana katika masuala yanayohusu mambo ya mbolea. Kwa kimsingi ni kwamba mtu yoyote anayejihusisha na swala linalohusu mbolea ni lazima awe amesajiliwa na mamlaka yetu na mbolea zote. Watu wamezoea kwamba kuna unaposema mbolea ni mbolea tu zile ya bisi, urea, KN, DAP au NPKs, lakini pia hata zile mbolea za maji ambazo wanaita maarufu kwa jina la booster, zote hizi ni lazima ziwe zimesajiliwa. Hata zile mbolea za asili ambazo zinaingia zinatengenezwa viwandani, kama ni hapa nchini au hata nje ya nchi, lakini zinaingizwa nchini, ni lazima pia kwamba ziwe zimesajiliwa na mamlaka yetu ya mbolea. Kwa hiyo ni makosa kuuza mbolea, kusambaza, kuhamasisha mbolea ambayo haijasajiliwa na mamlaka yetu, na pia ni makosa kisheria kwa mtu kuuza au kusambaza mbolea kama hana leseni ya mamlaka ya udhibiti wa mbolea Tanzania. Kwa haya yote yanatusaidia kuhakikisha kwamba siku ya siku mkulima anapata mbolea yenye ubora ili anapowekeza kule shambani kwake aweze kupata yale matunda anayotarajia. Na ni kwa jinsi gani pia tunalisimamia hili ni kuhakikisha kwamba tunafanya ukaguzi wa mara kwa mara huko mikoani, kwa wauzaji wadogo, kwa wasambazaji, hata wauzaji wakubwa pia tunaenda kukagua kwenye maghala yao, kwenye maduka na sehemu zote kwa kuweka mbolea lazima ziwe zimesajiliwa, na pia kutoa mafunzo kwa wanaouza mbolea kuhakikisha kwamba wanafuata kanuni na taratibu zote zinazohusiana na masuala ya mbolea.
Umetaja swala la mbolea, lakini yoyote ambaye anajihusisha na masuala ya mbolea anatakiwa awe amesajiliwa na mamlaka.
Ni sahihi kabisa, lazima awe amesajiliwa. Na utaratibu wa usajili ni mrahisi sana.
Ukoje utaratibu?
Kwanza huyu mtu lazima anatambuliwa na mamlaka ya mapato Tanzania, kwa maana ile na namba ya mlipa kodi inaitwa TIN.
Tena
Alafu lazima awe anatambuliwa pia na serikali ile halmashauri ya mahali alipo, kupata ile leseni ya biashara ya halmashauri kwamba yeye anajihusisha na biashara ya kuuza mbolea. Na kama ni kampuni lazima nasi kwamba hiyo imesajiliwa na BRELA. Kwa hiyo akisha kuwa na vitu hivi vitatu au tuseme viwili kwa yule ambaye sio kampuni, kuna fomu zetu anajaza, akijaza akileta mamlaka ya ofisini kwetu, tunaangalia kama amekidhi vile amejaza sawa sawa. Akijaza sawa sawa, basi tunampa leseni. Kwa sheria ni kwamba ile leseni atakiwa itoke ndani ya siku 14, lakini kuna wakati mwingine anaweza katoka ndani ya siku 2, siku 3, kulingana na jinsi huyu mtu alivyoijaza ile fomu kwa ufanisi. Na bahati nzuri pia hizi leseni zinatolewa bure. Toka mwaka 2017 serikali ilivyofuta tozo mbalimbali ili kupunguza gharama za mbolea, pia na gharama za usajili ambayo alikuwa analipa ada na pia iliondolewa. Kwa hiyo leseni inatolewa bure.
tukizungumzia kwenye mbolea, kuna wale wengine ambao tumezoea huko mitaani kwetu katika swala la kilimo, tuna mbolea zetu zile za samadi. Unaitoa sehemu moja unaipeleka sehemu nyingine, saa nyingine mnaenda haijapimwa vizuri, inaunguza mimea. Mwingine labda wanasema inatakiwa ikae kae kidogo, yani ikae si ioze kwanza, alafu baadaye ndio itatumika. Mambo kama hayo. Je, watu kama hao wanahusika kwenu?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kimsingi wale zile mbolea za samadi zilizoko mtaani hawa hawahusiki moja kwa moja kwetu. Na niseme kwamba ni vizuri sana wakulima wakitumia hizi mbolea za samadi. Athari za kuunguza mmea ni pale kwamba ile mbolea inakuwa bado haijaoza vizuri, kwa sababu yule inavyooza huwa inatoa joto kwa sababu ya vimeng'enyo vinavyochakata ile kuozesha ile mbolea, kwa kuna joto ambalo linatokea pale. Sasa ile joto linasababisha kwamba mmea uungue. Lakini vinginevyo hizi mbolea za asili, iwe ni samadi au mboji, zinafaa sana kwenye udongo, kwa sababu kwanza zinauisha ule udongo, alafu pia zaidi ya hiyo zinaboresha maumbile ya udongo. Maumbile ya udongo yakiboreka, yakiwa mazuri, yanasaidia pia kupitisha hewa kule kwenye udongo, yanasaidia kupitisha maji, na hata pia uwezo wa udongo kushika maji, kutunza maji au nyevunyevu yanaongezeka. Yale viumbe hai kwenye udongo pia vinafanya ni vinaongezeka, vinazaliana kwa wingi zaidi kwa sababu ya uwepo wa zile samadi au zile mboji. Kwa ni jambo jema kwamba Wakulima wenye uwezo wenye mifugo wanaopata mboji kwa wingi, ni vyema kairudisha hiyo mboji mashambani. Na hata pia kuna kitu saizi tunasema, kwa sababu watu wengi wanafuga mijini, kumekuwa na tabia kwamba anachukua yale masalia kutoka shambani analeta mjini, akileta huko mjini basi hayatumii, inaitwa mining agriculture. Sasa ile kwa upande mwingine sio nzuri, kwa sababu inapunguza rutuba kule shambani. Kwa hiyo ni vema kwamba wakulima wafugaji pia wakishafanya hilo, ni vema wakarudisha yale mabaki, yale masalia, ile mboji au ile samadi, akarudisha kule shambani kwa ajili ya kuweza kuuhuisha ule udongo ili uweze kuendelea kuwa na uzalishaji mzuri, ukuaji mzuri wa mimea na ile kwa msingi maumbile ya udongo yaweze kuimarika. Kwa hiyo ni jambo jema sana kutumia mbolea za asili au samadi au mboji. Changamoto kubwa tulionayo kwenye hizi mbolea za asili, samadi, ni upatikanaji wake. Upatikanaji wake ni mdogo, kwa maana hauwezi ukakidhi mahitaji yale ambayo tunayahitaji. Kwa mfano, kwa mwaka uliopita tulikuwa na tani, mahitaji ya nchi yetu yalikuwa ni tani 586,604. Sasa ni utawezaje kupata tani hata 200,000 za samadi kutosheleza? Ni wazi kuna changamoto. Au pia kwa sababu ule wingi wake, pia usafirishaji wako unakuwa pia ni mgumu, unaweza kuongeza gharama za uzalishaji. Kwa hiyo kwa wale ambao niseme, kwa wale tu ambao wana uwezo, wanabahatika kuwa na wafugaji kupata hizo samadi au kwa yale masalia ya mimea, ni vizuri ukayarudisha pale shambani ili kuongeza rutuba kwenye ardhi zao.
Mtazamaji, bado tunasonga mbele na kipindi hiki cha Jamvi la Wiki. Nina wageni hawa kutoka Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania TFRA. Hapa pia ninaye Nganga Nkonya, yeye ni mchumi lakini pia ni kaimu meneja wa mfumo wa mbolea kwa pamoja BPS. Tunapozungumza kwanza mfumo wa mbolea kwa pamoja BPS, tuanzie hapo.
Ndio.
Tuifahamu kwanza hii BPS. Karibu.
Nashukuru sana, nashukuru kwa watazamaji ambao wanatusikiliza sasa hivi. Mfumo wa ununuzi wa mbolea kwa pamoja ulianza kwa mujibu wa kanuni kama mkurugenzi alivyoelezea ya mwaka 2017, na lengo la mfumo huu ilikuwa ni kumfanya mkulima anufaike na punguzo la bei ambayo inatokana na kununua mbolea nyingi na kuisafirisha kwa wakati mmoja. Tukumbuke kwamba Tanzania ni nchi ambayo kwa asilimia zaidi ya 90 inategemea mbolea za kutoka nchi za nje. Sasa katika mazingira hayo tukaona kwamba tulifanya utafiti actually kutoka mwaka 2011 mpaka mwaka 2017 na ndio uliozaa kwenye hii kanuni. Tulikuwa tunashirikiana kati ya Wizara ya Kilimo na Shirika la Umoja wa Mataifa la Chakula na Kilimo. Sasa katika huo utafiti ikaonekana kwamba wale wafanyabiashara waliokuwa wanaingiza mbolea walikuwa wanaingiza kwa meli ndogo ndogo za tani kama 5,000. Ukichukulia kwa mfano, lakini sio kwamba ndio mfano halisi, kwa mfano tu wako saba, kila mmoja analeta kwa meli ndogo ya tani 5,000 ni tani 35,000. Tukaona kwamba kusafirisha mfuko mmoja kwa wastani kutoka Urusi ilikuwa kama 23,000 mpaka bandari ya Dar es Salaam. Lakini kunakuwa na mfanyabiashara mmoja ambaye ni mkubwa, huu sasa ni mfano halisi, alikuwa anasafirisha kutoka maeneo hayo hayo tani kama 40,000 hivi. Kwa anakuja anashusha Mombasa, anashusha Dar es Salaam, anashusha Beira, anashusha Durban na Port Elizabeth, kiasi kidogo kidogo cha mbolea mpaka tani 40,000 zinakuisha. Kwa wastani alikuwa anasafirisha mfuko mmoja kwa shilingi 10,000 tu, ambao haifiki hata nusu ya kusafirisha mzigo wa tani 5,000. Sasa katika hali hiyo ndio tukaona kwamba tuwashawishi hao wafanyabiashara wengine ambao walikuwa wanasafirisha kwa meli ndogo ndogo ili waungane, wanaleta mahitaji yao TFRA pale, yanakuja yote kwa pamoja, jumla ni tani 35,000. Sasa badala ya kila mfanyabiashara kwenda peke yake na kuleta mbolea, anapatikana mmoja wao anaenda anaichukua hiyo mbolea. Ikifika kwenye bandari ya Dar es Salaam, kila mmoja anachukua hiyo mbolea, anafanya nini? Anakwenda anaiuza kwa wakulima kwa mifuko yake. Kwa mfumo huu tukafanikiwa kuanzia 2017, na kweli tulienda tulipata tani 32,000 na bei ilishuka mpaka shilingi 10,000. Na tulivyokuja kwenye zabuni ya mwaka 2017 hiyo 2018 tulifanya zabuni kama tatu, ikashuka mpaka shilingi 3,000. Na zabuni ya 2019 Mwezi wa 11 kama sikosei, ilishuka ikaja mpaka shilingi 3,000 tena, na mwaka huu sasa ambako sasa wafanyabiashara wanaendelea kushindana zaidi imeshuka mpaka shilingi 2,800. Kwa hiyo mfumo huu umefanya mbolea kufika hadi kwenye bandari ya Dar es Salaam, gharama imeshuka sana. Na sasa ukisambaza mpaka inafika kwa mkulima, bei zilishuka kabla ya mfumo. Kwa mfano mbolea ya kupandia ilikuwa shilingi 100,000, shilingi 90,000. Lakini baada ya mfumo kuanza, mkulima anayenunua kwa bei ya juu sana mbolea ya kupandia sasa hivi ni shilingi 60,000. Na mbolea ya kukuzia ambayo inaitwa urea ni shilingi kama 40,000, 45,000 mpaka 49,000. Kwa hiyo huu mfumo umeshusha sana bei ya mbolea ndani ya nchi. Na mfumo huu umeondoa changamoto iliyokuwepo mwanzoni, kwa sababu kulikuwa na mfumo wa vocha. Mfumo wa vocha ulikuwa kwamba yani kwa bei hiyo hiyo ambayo haina punguzo, mfanyabiashara alikuwa analipwa kwa mfano shilingi 50,000, lakini katika 50,000 ile 25,000 serikali inalipa, 25,000 mkulima analipa. Ulikuwa na changamoto nyingi sana, kwa sababu ulikuwa unafikia idadi ndogo tu ya wakulima, hawafikia hata 20%. Lakini huu mfumo unawafaidisha wakulima wote. Na kizuri ni kwamba mfumo huu umekuwa na manufaa mengine makubwa sana, kwa misingi kwamba mkulima mdogo ambaye yuko huko kijijini sasa ana uwezo wa kuingiza mbolea na ikatoka bandarini ikasafiri moja kwa moja mpaka kwa mkulima. Na kwa mfano kwa mwaka huu katika msimu huu chama kikuu cha ushirika cha mkoa wa Iringa, nafikiri wanatuangalia hapa, kimekuja kikaomba mbolea kuletewa kwa njia ya huu mfumo. Imechukuliwa ilipo, imepelekwa mpaka vijijini kabisa, huko kijijini kwa mbali kabisa, kwa shilingi 50,000 tu mbolea ya kupandia. Wakati ambapo bei ya serikali pale kwa mfano ukifika Mafinga 55,400 ndio bei elekezi hiyo. Sasa mkulima ambaye yuko Mkonge ambaye hayuko kwenye ushirika inabidi achome nauli shilingi 5,000 kuja mpaka Mafinga na kurudi 5,000, atakula mchana, hata vile kupakia sio wapagazi wale, inakuwa kama 17,000 jumla. Kama amenunua kwa mfano mifuko minne mitatu, ni kama mfuko mmoja ni kama 4,500. Sasa ukijumlisha na ile gharama ya kuinunua mbolea 55,400 mpaka inafika Mkonge kule ni 60,000. Wakati kama amepelekewa kwa huu mfumo, na sizungumzi kwamba ni mifano, wakulima wa kijiji cha Mkonge ambacho katika wilaya ya Mufindi wamepelekewa ile mbolea kwa shilingi 50,000 tu, na hiyo mbolea inafika moja kwa moja kwa mkulima, haipitii mikono mingine. Kwa hiyo zaidi ya kushusha bei, mfumo huu umefanya wakulima wapate mbolea kwa wakati. Mfumo huu umefanya mkulima apelekee mbolea moja kwa moja katika hali ya ubora kama ilivyotoka kiwandani. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba sasa huu mfumo umeitikiwa na wakulima wengi. Ninavyoongea hapa nina oda kutoka wakulima wa mkoa wa Rukwa ambao wameingia mkataba na ghala la chakula. Wamekuja kuleta oda tani kama 3,500 hivi, na wataletewa, hawatalipa chochote. Wakishafikishiwa mbolea ile, wanachukua ile mahindi yao wanapeleka kwenye ghala la chakula. Wanafanya nini? Ile ghala la chakula badala ya kuwalipa zile hela, linaenda kupeleka kwenye kulipa kwenye akaunti ya kile kiwanda ambacho kimetoa ile mbolea. Na hivi viwanda tunakuwa tunawasiliana navyo sisi kupitia kwa wazabuni wetu. Kwa hiyo hakuna swala la kusema kuna faida ya mfanyabiashara, kuna riba ya benki. Kwa hiyo mkulima anapelekewa kwa mfano Rukwa, atafikishiwa kwa shilingi 45,000 tu badala ya shilingi 52,000. Kwa hiyo unakuta mkulima sasa ana uwezo wa kutumia mbolea zaidi, ana uwezo wa kutumia mbolea bora ambayo haijachakachuliwa mahali popote kwa sababu ya kupitia mikono mingi. Sasa tunarudi sasa kwenye hoja ya kwamba tunaingia kwenye Tanzania ya viwanda. Kwa mfano sasa hivi viwanda, changamoto kubwa ya kuingia kwenye viwanda, utajenga kiwanda chako, lakini changamoto kubwa kwenye viwanda ni malighafi. Kwa mfano uende kwa wakulima, kwa mfano wa pamba hivi, huwezi ukaweka kiwanda cha pamba cha nguo pale kama hujawa na uhakika wa kupata nini?
Malighafi.
Malighafi. Ndio sasa, na malighafi hiyo ni pamba. Sasa pamba ukizalisha kwa njia ya kawaida tu, umezalisha pale kwa mfano mkoa wa Simiyu au Mwanza, umezalisha nguo, inakuja kuvaliwa Morogoro, inavaliwa Mbinga, inavaliwa wapi. Kwa ile rutuba ya udongo ambayo imetokana na kulima ile pamba kwenye ardhi, ile rutuba ya asili inakuwa imehamia Mbinga, inavaliwa kwenye nguo, na mtu ile nguo ikichakaa ataitupa huko. Kwa hiyo unakuta ile rutuba lazima irudishwe.
Na tafsiri yake ni kwamba unapokuwa na kilimo cha kibiashara kama ambacho kinahitajika kwenye viwanda, unatakiwa pale uweke mbolea. Sasa kama wakulima wanatumia mbolea kidogo kwa sababu ya bei ya juu, maana yake ni kwamba hawatazalisha malighafi za kutosha. Nimetolea mfano wa pamba, nenda kwenye mashamba ya miwa ambayo katika mkoa wa Morogoro. Huwezi ukalima miwa eti sukari inaingia kwenye kiwanda cha sukari, halafu inaenda kuliwa Dar es Salaam, inaenda kuliwa hiyo sukari inapelekwa Mbeya, Sumbawanga, wapi, halafu kategemea tu rutuba ya udongo wa kawaida ikatosheleza. Haiwezekani, kwa sababu utakuwa unavuna unaweka, unavuna unaweka. Kwa hiyo inatakiwa mkulima umwezeshe atumie mbolea nyingi, yani kwa wingi. Sasa unaweza ukafanya hivyo kwa kuhakikisha kwamba mkulima unamuondolea gharama ambazo sio za lazima, faida ya mfanyabiashara, kununua mbolea kidogo kidogo na kadhalika. Ninazungumzia mazao kama chai ambayo inaenda kwenye kiwanda pia, nazungumzia kahawa inaenda kwenye kiwanda pia, nazungumzia mazao yote. Mpunga unaenda kwenye kiwanda cha mchele, mahindi yanaenda kwenye kiwanda cha sembe, na karibu mazao yote yale yanatumia mbolea kwa wingi. Kwa hiyo huu mfumo wa ununuzi wa mbolea kwa pamoja kwa kweli ni kichocheo, na kwa kweli naweza nikazungumza kwamba ni moja ya vichocheo vikubwa sana katika maendeleo ya Tanzania ya viwanda. Na tunashukuru tu kwamba serikali hii tangu ianze imekuwa na utashi wa kisiasa, imehakikisha kwamba viwanda vile ambavyo viko vijijini kule Iringa na wapi vinaunganishwa na barabara ya lami kutoka kwenye eneo la uzalishaji mpaka kwenye eneo la nani, walaji. Sasa unapoweka mazingira kama hayo, kwa mfano Katavi kule kuna barabara, kuna wenye viwanda wengi tu wa mchele, viwanda vingi tu vya sembe, unaona. Sasa na wakulima ukiwawezesha namna hiyo, ukawapelekea na labda na mbolea kupitia reli, sasa hivi ipo inapitika vizuri tu, lakini kuna reli nyingine ambayo tunawekewa SGR. Wafanyabiashara hao wamewezeshwa mpaka sasa hivi viwanja vya ndege viko kila mahali. Anaenda kupanga bei ya mahindi kwa mfano, bei ya mchele kwa mfano, ametoka Dar es Salaam, anaruka siku hiyo kwa gharama ndogo na kurudi, baada ya kuendesha gari lina gharama kubwa sana, 500,000 600,000 mafuta tu, kwenda na kurudi, amelala sijui namna gani na uchovu. Kwa hiyo unakuta bei za mazao zinakuwa zinafanya nini, mkulima anaumizwa kwa bei ndogo. Lakini ukiweka kiwanja cha ndege, mfanyabiashara anaruka mara moja na kurudi siku hiyo hiyo, anaenda anapanga bei, anarudi. Ndege zina gharama ndogo sana ukilinganisha na kuendesha gari kwa mfanyabiashara. Kwa hiyo swala hili la mfumo wa ununuzi wa mbolea kwa pamoja ambalo sasa kama nilivyoelezea limechukuliwa na wakulima. Mkulima hahitaji kuwa na hela, hahitaji kujua soko la dunia, hahitaji kujua namna gani mbolea inatolewa bandarini. Yuko huko huko Iringa, yuko Mbeya, yuko wapi, anatoa oda. Tukishazipata sisi pale ofisini, tunafanya utaratibu, tunatafuta wazabuni wanaleta mpaka bandarini bila kutumia pesa. Inatolewa pale bandarini, inasafirishwa mpaka kwa mkulima na inamkuta hivyo hivyo. Na mifano hai ni hao wakulima wa Iringa na wakulima wa Mbeya kwenye AMCOS inaitwa Madibila. Tumewatolea mfano tu na wengine wameshaitikia kwa haraka mno. Wa Mbinga wale wanatuletea oda, wa Rukwa wanatuletea oda. Bado kuna wengine tena wa mkoa wa Manyara nao tumeshazungumza nao, na baadhi ya vikundi vidogo vidogo vimeshatuletea oda na tunazo tayari. Tunasubiri tu mwezi huu wa 9 au wa 10, tunatangaza zabuni ndani ya mwezi wa 11 wa 12 wanamwagiwa mbolea yao. Wakishavuna wakiuza ndio wanakuja kulipia.
Na mtazamaji, ni kipindi hiki cha Jamvi la Wiki, tumemsikia hapa Nganga Nkonya, yeye ni mchumi lakini yeye ni kaimu meneja mfumo wa mbolea kwa pamoja BPS. Tumesikia maelezo mengi na mazuri kuhusiana na mfumo huu wa pamoja, yani ukiwa na maarufu ya BPS ama ni kifupi cha. Lakini tukijaribu kuangalia Bwana Nkonya, serikali ya awamu ya tano tangu ingie madarakani imekuwa na lengo la kukuza na kuendeleza uchumi wa viwanda. Je, ni kwa kiasi gani tasnia ya mbolea inachangia katika kukuza viwanda nchini?
Asante sana. Nimeshafafanua kwa undani kuhusu namna mfumo unavyofanya kazi na namna gani unaweza ukachochea katika maendeleo ya viwanda. Sasa labda nijikite sana kuelezea. Unajua unapokuwa kwa mfano unalima bila mbolea, uwezekano wa kuvuna kwa mfano mahindi ni kilo 200 kwa hekta moja. Lakini ukiweka virutubisho vya kutosha pale, tuseme inavyotakiwa na azimio la Maputo, Zamani naingia kwenye nani kidogo, kwenye azimio la Maputo.
Sio mbaya. Watu wanataka wafahamu.
Nashukuru sana na nashukuru kwa swali lako, lina changamoto kwamba azimio la Maputo na Abuja yaliazimiwa miaka 2000 na kitu huko, ni kwamba katika hekta moja inatakiwa virutubisho kilo 50.
Karibu.
Kuna tofauti kati ya kirutubisho na mbolea. Kwa mfano katika mfuko mmoja wa mbolea ya kukuzia urea, kirutubisho kilichoko pale ni kilo 23. Vilivyobaki, kwa sababu ile mbolea ni kama gesi hivi, kilichobaki pale ni kama mitungi ya gesi, ingawa sijui ukasema ni chuma, sio chuma kile. Mtungi yani kama kale unaona kama punje ya mtama hivi. Kale ni kamtungi kale. Kakigusa ardhi kanayeyuka. Ile mbolea inatoka inaingia kwenye mizizi inapanda juu. Kwa hiyo sasa unatakiwa kwa mfano kwenye mfuko kwenye hekta moja virutubisho sasa, kwa mfano kwenye mfuko mmoja wa kilo 50, kilo 23. Mifuko miwili ni kilo 46. Kwa hiyo mifuko miwili unapata kilo 46.
Hapo unakwenda vizuri.
Ndio.
Lakini kuna changamoto moja ya baadhi ya hata wanaotutazama sasa hivi. Kuna hapo kwenye hekta na ekari.
Ndio.
Hebu labda ungeweka sawa kwanza. Hiyo hekta ukubwa wake ni sawa na ekari moja ama au labda kuna tofauti kati ya ekari na hekta?
Hekta ndio. Ni kweli kuna tofauti.
Hebu tuambie tofauti iko.
Hekta moja ni ekari 2.47. Kwa mazungumzo tu tuende kwenye, unajua tusiye tukaingiza manamba sana.
Hiyo ndo hekta.
Ni hekta moja ni ekari 2.5, ingawa ni 2.47, lakini kwa mazungumzo tuseme 2.5.
2.5.
Unaona?
Kumekuwa na watu wakichanganya, na inawezekana hata wakulima wengine huwa wanachanganya mambo hayo ya ekari na hekta.
Na eka ndio.
Sasa tuendelee hapo. Masuala ya mifuko mingapi, mifuko mingapi, karibu.
Kwa hiyo sasa kama unatumia mbolea ya urea peke yake unatumia mifuko miwili, lakini sasa mkulima hatumii urea peke yake, atatumia ya dapu ya kupandia, halafu anakuja kuweka urea, kuna nyingine ya kubebea mimba kule kama kani au nini, unaona. Kwa hiyo ukijumlisha vyote hivyo kwa hekta moja unakuwa sasa umeshibisha shamba. Kwa hiyo itakuja kukuzalia labda tani 3 au tani 5, wengine wanaenda mpaka tani 10 kwenye hekta moja. Tanzania kwa sasa hivi bado tuko chini kwa sababu tunatumia kwa wastani tu, kwa utafiti ambao umefanywa na Benki ya Dunia, tunatumia kilo 19 za virutubisho kwa hekta moja. Kwa hiyo bado tuna safari ndefu tufikie labda kilo 25 mpaka labda baada ya miaka mitatu minne tu tumeshafikia kilo 50. Kwa sababu tunavyokwenda sasa hivi na mwitikio ulivyo mkubwa wa wakulima, tunaona kwamba watu wakulima wanaomba mbolea zaidi na wanatumia mbolea zaidi. Kwa mfano katika msimu ule wa nyuma tulitumia tani 300 na kitu, lakini sasa hivi tumekaribia kwenye 400 matumizi ya mbolea. Tunategemea labda kwa nchi nzima tutatumia tani 500, 500,000, tani 700,000 na kuendelea. Kwa hiyo tunategemea labda ndani ya miaka labda 5 ijayo kufikia labda mwaka 2025 wakulima wa Tanzania watakuwa wameshaweza kutumia tani milioni 1 kwa mwaka mmoja, na tutakuwa tumeshafikia sasa lile azimio la Maputo. Ingawaje sasa tukishatoka kwenye hatua ile, maazimio haya yanawekwa tu kwamba tunaanzia hapa tufike hapa ndani ya miaka kadhaa. Lakini ukikuta katika nchi za wenzetu ambazo zina viwanda za zamani, unakuta nchi moja tu ya Brazil kwa mfano, nchi ya China, asamani nchi kubwa hizo sitaki kuzitaja sana. Nchi ya Brazil unakuta kwamba ni tani milioni 10 kwa mwaka. Sasa mtu kama huyo anazalisha sukari ambayo ukija kuileta Tanzania hapa inaua mpaka soko la sukari la Tanzania. Kwa hiyo tunachoenda ni kwamba tunaenda kwa hatua kwa hatua, hatua kwa hatua mpaka tuje tufike wakulima wa Tanzania waweze kutumia kilo 50 za virutubisho kwa hekta moja. Na hapo ndio tutakuwa tumesema sasa kwamba tumeshachechemua maendeleo ya viwanda, kwa sababu sasa hivi kinachokwamisha maendeleo ya viwanda ni matumizi madogo ya mbolea.
Na mtazamaji, tunaendelea na kipindi hiki cha Jamvi la Wiki. Naona maneno ni matamu, ni mazuri, yanaeleweka, na nimepata bahati kwamba watu nilionao hapa wanaeleza vizuri na wanaeleweka. Naamini hata wewe unaitazama hapo utakuwa unaelewa vizuri kile ambacho tunakizungumza hapa. Nikukumbushe tu ninao wageni wangu hapa kutoka Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania TFRA. Lakini leo tunazungumzia kuhusiana na mchango wa tasnia ya mbolea katika kukuza uchumi wa viwanda Tanzania.
Mchango wa tasnia ya mbolea katika kukuza uchumi wa viwanda Tanzania. Ninaye Dr. Stephan Ngailo, yeye ni mkurugenzi mtendaji kutoka TFRA, lakini pia yupo Nganga Nkonya, yeye ni mchumi pia ni kaimu meneja wa mfumo wa pamoja wa mbolea kwa pamoja BPS. Nirudi kwako Dr. Ngailo. Kuna swali nitakuuliza lakini nafikiri tukirudi tukisikia kutoka kwa Dr.
Ndio.
Ngailo. Bado kuna tunaongelea mchango wa tasnia ya mbolea katika kukuza uchumi wa viwanda nchini. Je, unaweza kutekeleza kiwango cha matumizi ya mbolea nchini hususan katika kipindi cha miaka mitano, yani 2015 2020?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Labda ni kabla sijajibu niongezee kwa ndugu yangu hapa kwamba kwenye mfumo wa ununuzi wa mbolea kwa pamoja, mkulima analipa au yule mnunuzi analipa mbolea ndani ya miezi 6. Kwa anapewa mbolea, ametumia mbolea, baada ya hapo ndo anakuja kulipa ndani ya miezi 6 hiyo. Hiyo ni jambo jema sana kwa mkulima, kwa sababu wakati anahitaji zaidi mbolea hana fedha. Wakati ana fedha hahitaji mbolea. Kwa sababu BPS inatusaidia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mkulima anapata mbolea wakati hana fedha ya kununulia mbolea. Sasa nirudi kwenye swala lako la msingi, ni kwamba upatikanaji wa mbolea nchini kwa kipindi cha miaka 5. Ni kiri kwamba serikali imefanya mambo mengi makubwa ya kuhakikisha kwamba upatikanaji wa mbolea unaongezeka, na ni kweli upatikanaji wa mbolea umeongezeka na matumizi ya mbolea pia yameongezeka. Na bahati nzuri pia, pamoja na kuongezeka kwa matumizi na upatikanaji kuongezeka, lakini pia bei ya mbolea imepungua. Ukichukulia kwa mfano mwaka 2015-16 mahitaji kwa ujumla ya mbolea yalikuwa tani 485,000, upatikanaji wake ulikuwa 427,000. Lakini tunapokuja mwaka 2019-20 mahitaji ya mbolea yalikuwa tani 586,604 na upatikanaji wake ulikuwa tani 582,000 au karibu 99% ya mahitaji yote. Kwa hiyo tunategemea hata kwa mwaka huu, mwaka 2020 2021 mahitaji ya mbolea yanaenda kwenye 660,000, zaidi ya 660,000. Ninavyoongea mpaka sasa hivi upatikanaji wake umefikia 50%. Kwa hiyo mbolea zipo, na nitumie nafasi hii kwamba wakulima, kwa sababu msimu tayari umeanza sehemu zingine, ukianza kwenye nyanda za juu kusini msimu umeshaanza, basi nihamasishe au nitie heshima kwa wakulima kuanza kuandaa mashamba yao vizuri, ili kwa mvua zitakapoanza waanze kupanda na mbolea zipo. Mbolea zote za msingi NPK, urea, DAP, hizi mbolea zote zipo. Kwa kimsingi upatikanaji wa mbolea ni mzuri, na kwa mwaka uliopita 19-20 upatikanaji ulikuwa mzuri, japokuwa tulikuwa na wiki mbili tu ambapo kulikuwa na upungufu wa mbolea moja ya urea, na ile kwa sababu meli ilichelewa kuingia nchini kwa sababu ya kuingia kwa corona. Lakini vinginevyo upatikanaji umeenda vizuri, na tumejipanga kwamba hata mwaka huu pia au msimu huu kwamba upatikanaji wa mbolea uwe kwa 100%. Mkulima asipate kikwazo chochote kwenye upatikanaji, anapohitaji mbolea aweze kuipata kwa wakati, na zaidi tunasema kwa apate kwa bei nafuu na kwa mbolea ambayo ina ubora unaotakikana. Haya yote yatatusaidia kuongeza tija. Kwa hiyo kama nilivyosema mwanzo, niwaombe wakulima wajiandae vema, na pia na mahali pengine niseme kwamba ili uweze kuona faida au manufaa ya kutumia mbolea, ni vema au ni muhimu ukafuata kanuni bora za kilimo. Kanuni bora za kilimo ni pamoja na kuchagua shamba linalofaa, kuandaa shamba vizuri na kupanda kwa wakati, kupalilia kwa wakati, kuweka mbolea kwa wakati, na pale inapotakiwa labda kupiga dawa, basi upige dawa kwa wakati. Na hata mbegu unazotumia pia, mkulima atumie mbegu ambazo ni bora, mbegu ambazo ni sahihi. Akifanya hivyo ni wazi atapata tija ambayo anatarajia. Kwa ni ombe wakulima wafuate kanuni wanazopewa na kushauriwa na wataalamu wetu. Wakifuata hizo, ni wazi kwamba wataona manufaa ya kilimo. Kama ni mafanikio ya umuhimu wa mbolea watauona, manufaa ya kutumia mbegu bora wataziona, manufaa ya kutumia viuatilifu wataziona, na manufaa kwa ujumla ya kilimo pia wataona pindi watakapokuwa wamezingatia kanuni za kilimo bora ambazo wanaelekezwa na wataalamu, ikiwemo kupanda kwa wakati.
Kwa mfano ukanda wa Morogoro, unajua kwamba mvua zinaanza kunyesha, wanaanza kupanda zile za vuli zinaanza mwezi wa 10 na zile za masika labda mwezi wa 3 au mwezi wa 2. Basi hakikisha kwamba ameandaa shamba kwa wakati na anapanda kwa wakati na palilia, kila hatua ifanyike kwa wakati, na hata wakati uwekaji wa mbolea pia ufanyike kwa wakati. Usiweke mbolea ya DAP wakati mmea unakaribia kuchanua, utakuwa umepoteza mbolea na utapata mahitaji matokeo mazuri. Kwa mbolea ya DAP itupande wakati wa kupandia, na mbolea ya urea iwekwe wakati wa kukuzia. Kuweka mbolea ya Ken iwekwe pia kwa wakati unaotakiwa. Anasema hii ni kwa ajili ya kubebesha, basi waweke kwa wakati unaotakiwa. Wakizingatia hayo, wakifuata hayo, ni wazi kwamba wataona manufaa ya matumizi ya mbolea katika kilimo.
Katika maelezo yako nimesikia ukiwa unasisitiza kwa wakati, kila ulichokuwa ukitaja katika mbolea, matumizi yake ama mbegu kwa wakati. Kwa nini umesisitiza sana kwenye eneo hili?
Nasisitiza hili kwa sababu neno kwa wakati, nimesema kwa mfano mbolea ya DAP ni mbolea ya kupandia.
Ni yapi madhara ambayo yanaweza kujitokeza kama mtu hakuingia kufuata utaratibu kwa wakati?
Usipoweka kwa wakati, na maana uweze kupata matunda yanayotakiwa. Kama nimesema kwa mfano mbolea ya urea unaweka wakati mmea unapopanda, ile mbolea inakaa ardhini kwa muda mfupi. Baada ya hapo inastawisha yale majani, baada ya hapo nguvu yake inaisha. Mbolea ya DAP baada ya kuweka wakati wa kupanda, kuweka wakati wa kukuzia, wakati ile inatakiwa kwamba inatakiwa wakati unapopanda mmea unapoota ukutane na ile kile kitubisho kwa ajili ya kuimarisha mizizi iweze kukua vizuri, kuota vizuri, kuchanua vizuri na mmea uweze kukua vizuri. Sasa unakuja kuweka wakati mmea umeshaota, umeshakuwa dhaifu, ni wazi kwamba hata ukiweka urea haitakuwa na matunda ambayo yanatarajiwa. Kwa neno la kuweka kwa wakati ni msingi sana. Hata kwa mfano unataka kuweka dawa kupiga wadudu. Sasa unapofanya hivyo, usipiga dawa kwa wakati, ni wazi kwamba hutapata matokeo yanayotarajiwa. Ni sawa tu unapoenda hospitalini, unapewa na daktari, unapewa dawa, unaambiwa kwamba hii dawa kisha kwamba unameza asubuhi, mchana na jioni, au kila baada ya masaa 8. Wewe usipozingatia hilo, ni wazi kwamba ile dawa japokuwa ni nzuri, ni bora kwa wengine na imewafaa wale ambao walizingatia zile utaratibu na ushauri, usipozingatia ile dawa haitakuponyesha. Na wakati mwingine pia umepewa mbeo kwamba utumie Panadol vidonge viwili, au ukatumia vidonge vitatu, hutapata matunda yanayotarajiwa. Umepewa dawa mseto, umepewa kutumia vidonge vinne asubuhi na jioni, wewe ukatumia vidonge viwili, ni wazi kwamba utapona kwa wakati. Kosa neno la wakati la kuzingatia muda ni muhimu sana.
Itumike kwa wakati, lakini katika matumizi ambayo ni sahihi.
Matumizi sahihi ambayo ili tunazingatia, tunasisitiza sana matumizi sahihi ya mbolea. Niseme nisisitize hapa pia kwa habari ya matumizi sahihi ya mbolea. Wengine wanasema kwamba mbolea inaharibu udongo. Wengine wanasema haribu
Ni swali ambalo nililihifadhi nije nimuulize pale Bwana Nkonya, lakini bahati nzuri karibu
labda niseme okay. Sawa. Kosa matumizi sahihi ya mbolea ni msingi wa kupata tija unayotakana kwenye uwekezaji wa kilimo. Kwa sababu usipozingatia matumizi sahihi, inawezekana ukitumia kidogo hutapata matunda yanayotarajiwa. Ukiweka mbolea nyingi zaidi na pia hutapata matunda yanayotarajiwa. Kwa mfano mbolea ya urea, wewe umeambiwa kwamba uweke mifuko miwili kwa hekta moja, wewe ukaweka mifuko minne. Baada ya kupata matunda yale, kwa mfano kama ni mahindi, baada ya kupata ule muhindi unatakiwa kuvuna, utapata majani mengi kana kwamba ni kwa ajili ya malisho ya ng'ombe. Ukija kuweka kwenye nyanya pia umeambiwa uweke labda nusu mfuko kwa eka moja, wewe ukaweka mifuko miwili, hutapata zile nyanya. Utakachopata ni yale majani ndio yatakuwa mengi zaidi. Hata unaenda kwenye vitunguu, labda kwenye mchicha, kwa sababu kule unataka majani mengi, au kwenye Chinese kuna unahitaji majani mengi, ndio unaweza ukaweka nini, kuweka mbolea nyingi inaweza kaotesha majani mengi. Japokuwa ninachoshauri hapa ni kwamba ni matumizi sahihi ya mbolea. Na haya matumizi sahihi ni lazima kwamba iendane na wakati na kiwango kile ambacho wataalamu wameshauri.
tumesisitiza
Kama nilivyotolea mfano wa Panadol. Panadol inasaidia kutuliza maumivu. Sasa wewe umeambiwa utumie vidonge viwili, wewe unameza vinne kwa wakati mmoja.
mbili na meza
Unategemea nini? Umepewa vidonge vya pressure ukaambiwa kwamba umeze kidonge kimoja kwa kutwa au kwa siku masaa 24, wewe ukameza vidonge vitatu. Unategemea nini? Kwa hiyo ni wazi kwamba hapo hujazingatia matumizi sahihi ya dawa, na hiyo lazima utapata madhara. Kwa hata kwenye kilimo pia. Hata ukisema matumizi sahihi ya mbegu, umepewa kwamba weka mbegu mbili kwenye shimo moja, wewe ukaweka mbegu 4 5 na ukaziacha pasipo kung'olea baada ya kuota, ni wazi kwamba baada ya kupata mahindi na mavuno yanayotakiwa utapata Kule kwetu tunasema migagi, yani ni miti tu ile.
Migagi.
Kwa hiyo utapata ile tu. Sasa ile itakusaidia ni kuchukua tu kupeleka kwenye malisho ya ng'ombe. Kwa hiyo matumizi sahihi ya mbolea ni pamoja kwa wakati na kiwango kinachotakikana.
Huyo alikuwa anaongea hapo ni Dr. Stephan Ngailo, yeye ni mkurugenzi mtendaji kutoka TFRA. Alikuwa amegusia kidogo, lakini baadaye kaacha kuhusiana na matumizi ya hizi mbolea za kupandia, kukuzia na mbolea nyingine zote. Kumekuwa na dhana kwamba kwa wakulima wengine, sio wote, kwamba hizi zinaharibu ardhi, kwamba ukiendelea kutumia mbolea, anasema unatakiwa uendelee kutumia hivyo hivyo mbolea. Hebu tuambie, hii dhana ni ya kweli ama si kweli?
Umelima kwa mfano Mbeya mahindi, ukiyavuna pale yanakuja kuliwa Dar es Salaam, yanakuja kuliwa Morogoro. Ina maana kile chakula ambacho kimegeuka kuwa mahindi, kile chakula ambacho kimegeuka kuwa mahindi kinahamia Dar es Salaam. Ule udongo ambao umetoa yale mahindi unabaki hauna rutuba. Kwa hiyo inabidi mwaka kesho tena unapoanza kulima uweke nini? Mbolea. Kwa hiyo tunapokuta kwamba kuna watu ambao wanalima wasichokila, halafu kifika Dar es Salaam wanakula wasichokilima, lazima utegemee mbolea. Na uwezi ukapanda muhindi pale ulipotoa muhindi wa mwaka jana, ukapanda muhindi mwingine pale ukategemea kuvuna bila kuweka mbolea. Kwa hiyo kinacholeta mpaka mbolea uweke mbolea ndipo uvune mahindi, uvune mpunga, ni kile kilimo cha biashara kinaitwa. Kwamba mkulima analima asichokila. Wakati mwingine analima mahindi, analima mpunga, anapeleka Zambia. Zambia ni wachimbaji wa madini, hawalimi. Kwa hiyo unakuta kwamba lazima tu kila mwaka mkulima atumie mbolea. Na tuchukulie kwamba mbolea kama ilivyo chakula cha mmea, ni kama wewe unavyotenga chakula mara tatu kwa siku kwenye meza yako, kwamba lazima ule kila siku. Haimaanishi kwamba kile chakula kimekuharibu, isipokuwa umeumbwa hivyo kwamba lazima ule. Na labda nianze kueleza tu mlo kamili au balanced diet, mlo linganifu kwa mimea. Mkurugenzi ameshaelezea vizuri sana kwamba kwenye kupanda lazima uweke mbolea ya kupandia. Ile ni mbolea ambayo ni phosphorus, ambayo inaongeza nguvu ya mizizi. Kile kile phosphorus ambacho unakiweka kwenye mimea kinaenda kuhamia kwenye mmea pale, baadaye wewe utakuja kukila, kinakuwa ndio chakula cha kutia nguvu mwilini, ni phosphorus hiyo hiyo. Kuna phosphorus zinakuwepo pale, zikiungana na hewa ya oxygen ndio unapata nguvu, ile joto unalopata kwenye mwili wako. Halafu kuna mbolea nyingine, kwa mfano ya kukuzia, ile kiasili chake ni nitrogen. Ile nitrogen ile, hata wewe mwili wako huu, hii ni nitrogen. You see? Kwa hiyo tunategemea ile mimea kwamba inapopata ile mbolea inahamia kwenye mmea, unakuja kuila wewe. Of course majani yale pia yanastawishwa na nini? Kwa kusaidiana na hiyo, pamoja na mwanga wa jua, pamoja na kuna kitu kinaitwa photosynthesis, ndio inatengeneza majani yanakuwepo pale. Lakini utegemezi wa mbolea, mmea kutegemea mbolea ni jambo la kawaida, wala sio issue ya kwamba mbolea zinakuja kuua udongo, kwa sababu kile ni chakula cha kawaida. Ni chakula tu cha kawaida kama unavyokula wewe binadamu, unategemea chakula. Mmea nao ili ustawi vizuri unategemea mbolea. Kuna nini inaitwa tena potassium. Potassium, vile vidude vile vinapotengeneza kile chakula cha mmea huwa vinafunguka na kufunga, zinaitwa stomata. Kwa hiyo ile sasa potassium ile nayo inaingia mle, inaingia kama viasili vinakaa kwenye mmea, baadaye unakuja kuvila. Kwa lugha nyingine ni kwamba mtangazaji, wewe unakula mbolea. Mbolea ni chakula chetu kama ilivyo unavyokula majani yanayopita kwa ng'ombe, yanakuja yanapita kwa ng'ombe yanageuka nyama unakula.
Kwa wanyama.
Sasa unapokula wewe hicho chakula unapeleka huko nani samadi kwingine huko, shamba linatakiwa kupelekewa tena nini? Ile mbolea. Kwa hiyo tunajua kwamba yani mbolea, na naomba nieleweke vizuri kabisa, haina madhara kwenye udongo endapo utafuata kile ambacho mkurugenzi amekisema, uitumie kwa wakati na kwa njia ambazo sio sahihi. Usiweke kidogo, usizidishe. Shukuru sana.
Labda niongezee hapo. Pia tunasisitiza kwamba ni vizuri pia wakulima wakazingatia, unasema kanuni za kilimo bora. Kanuni za kilimo bora ni pamoja kwa wanasema kwamba kuna kilimo cha mzunguko, kwamba katika hilo shamba lako kama kiligawanya katika sehemu nne, ulipanda mahindi, ukaja ukapanda maharage au ukapanda Mikunde au ukapanda viazi, alafu safari nyingine unakuja unalipumzisha lile shamba. Ukifanya hivyo, kile kilimo cha mzunguko kinasaidia kuimarisha udongo. Kuna mahali ambapo hajaweka mbolea, amepanda mahindi mwaka huu na mwaka unaofuata na mwaka unaofuata, ardhi imechoka, haifai tena. Kwa nini? Kwa sababu hajazingatia kanuni za kilimo bora. Kwa msingi, pamoja na matumizi sahihi ya mbolea, kuzingatia kanuni za kilimo bora ni muhimu sana, ikiwemo niseme kilimo cha mzunguko, pia pamoja na kupumzisha shamba na pia kutumia kama nilivyosema mbolea za asili, samadi na mboji.
Na mtazamaji, tunaelekea ukingoni, lakini kupe nafasi Dr. Ngailo, labda unaweza kutueleza ni uwekezaji kwenye tasnia ya mbolea ukoje na ni ipi mikakati ya serikali katika kuhakikisha uzalishaji wa mbolea unaongezeka, angalau kwa kifupi tu.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kwanza niombe kwamba niseme kwamba uwekezaji wa mbolea kwenye viwanda vya mbolea hapa nchini umeongezeka. Wakati mwaka 2015 tulikuwa na viwanda viwili vya kutengeneza mbolea, lakini tunavyoongea leo tuna watengenezaji, tuna viwanda vya mbolea visivyopungua 12. Wengine ni wazalishaji wadogo na wengine ni wazalishaji wakubwa. Kuna viwanda viwili ambavyo vinazalisha tunaita visaidizi vya mbolea au choka kilimo kwa ajili ya kurekebisha au kusahihisha udongo wenye chachu nyingi kwenye chachu nyingi kwenye udongo. Kwa hiyo niseme kwamba bado uwekezaji katika sekta ya tasnia ya mbolea unahitajika sana. Kwa nini? Kwa sababu fursa bado zipo, ni nyingi. Mojawapo ni kwamba Tanzania, wanasema wakati tunapata uhuru tulikuwa watu milioni 12. Tunavyoongea leo hapa tunakaribia watu milioni 60. Katika miaka 50, labda miaka 30 ijayo mpaka kufika mwaka 2050 nategemea kwamba Tanzania itakuwa milioni 100. Hasa hii inamaanisha kwamba ukiwekeza kwenye mbolea, soko la mbolea nchini lipo. Lingine ni ile ambalo ulisema ndugu yangu kwa habari ya viwanda. Serikali yetu hii ina njozi, au tuseme rais wetu ana ndoto ya kuwa na kwamba Tanzania ya viwanda. Hasa Tanzania ya viwanda ni kwamba na sisi kama TFRA, kama mamlaka ya udhibiti wa mbolea, tunajitahidi sana kuhamisha kwamba hawa watu au wawekezaji nao wanaingia kwenye kuwekeza kwenye viwanda, kwa sababu mahitaji ya mbolea ni makubwa, fursa zipo, alafu soko ni kubwa sana la ndani na nje, na miundombinu pia saizi inazidi kuboreka, kuimarishwa zaidi. Kwa mfano kuna bwawa lile la Mwalimu Nyerere ambalo linajengwa, ambalo linategemewa kwamba litatoa hizo megawati 2115, ambao hili kishakamilika, ni wazi Mheshimiwa Rais amesema bei ya umeme lazima ishuke chini, ipungue. Hasa hii ni chanzo kikubwa sana cha au tuseme ni kihamasisho kikubwa sana kwa uwekezaji wa viwanda, si vya mbolea tu, hata viwanda vingine pia, kwa sababu mojawapo ya gharama inayochangia kwamba bei ya bidhaa kuwa kubwa ni nishati. Hasa kama bei ya nishati itakuwa chini, ni wazi kwamba gharama za uzalishaji zitakuwa ndogo, na hatimaye hata bidhaa zinazozalishwa kule viwandani pia zitakuwa na bei ndogo. Kwa hiyo mimi nitoe heshima kwa Watanzania wenye uwezo wa kuwekeza kwenye ujenzi wa viwanda vya mbolea waweze kuwekeza, na hata pia wawekezaji kutoka nje ya nchi waweze kuwekeza. Kwa na lingine niseme kwamba pamoja na hao wawekezaji 12 ambao wamewekeza kwenye viwanda vya mbolea ambao ni wapo wakubwa na wadogo wadogo, lakini tunatarajia ndani ya mwaka huu tulioanza inawezekana tukawa na wawekezaji wengine wanne wanaotarajia kuwekeza kwenye viwanda vya mbolea. Kwa maana kwamba kama alivyosema mwenzangu mwanzo kwamba tunaingiza asilimia karibu zaidi ya asilimia 90 ya mbolea inaingia nchini, inaingizwa kutoka nje ya nchi, na hii chini ya asilimia 10 ndio tunazalisha ndani. Sasa hili si jambo la kujivunia. Ili ifike mahali tuweze kujivunia zaidi ni pale tutakapokuwa na asilimia 90 inazalishwa hapa nchini na hiyo asilimia 10 inaingizwa kutoka nje, kwa sababu sisi tunasema kwa hatujafungwa, mipaka haijafungwa, kwa hiyo lazima tushirikiane na mataifa mengine. Kwa hiyo mimi nitoe heshima kwamba wale wenye uwezo wa kuwekeza kwenye tasnia ya mbolea, ujenzi wa viwanda vya mbolea, tunawakaribisha sana. Mazingira ni rafiki, masoko ni makubwa, nishati ndio hii inaongezeka, kuna barabara saizi zimeimarishwa mpaka vijijini. Tumepita safari moja, barabara inaenda kule kutoka Tabora Katavi inajengwa, kutoka Tabora, kutoka Itigi pale kwenda Tabora inajengwa, kutoka Tabora huku kwenda kule kama unaenda kule Uvinza kule, barabara zina sehemu nyingi barabara zinajengwa. Kwa hiyo miundombinu inaimarishwa zaidi, itasaidia kwenye usafirishaji, na saizi kuna hii SGR pia ambayo nayo itasaidia kwa kiasi kubwa kusafirisha Hizo bidhaa zinazozalishwa viwandani. Na lingine pia, 65% ya malighafi zinazotakiwa kiwandani zinatokana na kilimo. Ili tuweze kuzalisha malighafi ya kutosha ni lazima tutumie mbolea. Sasa itatoka wapi? Tuendelee kuingiza kutoka nje? Hapana. Hebu tuzalishe hapa ndani ili tukaongeze tija kule mashambani ili tuweze kulisha viwanda vyetu hapa nchini. Kwa hiyo mimi niwaombe kwamba wawekezaji wenye uwezo wa Tanzania na wasio wa Tanzania, karibuni sana kuwekeza kwenye tasnia ya mbolea.
Dokta hapa amesisitiza Tanzania tuweze kuzalisha mbolea kufikia 90%, 10% tu ibaki hiyo sasa kwa ajili ya kujazia kuingiza kutoka mataifa mengine. Mtazamaji, kufikia hapa tunafikia tamati katika kipindi hiki cha Jamvi la Wiki siku ya leo. Kwa niaba ya wenzangu wote ambao wamefanikisha kuletea kipindi hiki cha Jamvi la Wiki, jina langu mimi ni Mohamed Isa, lakini hapa nilikuwa na wageni kutoka Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania TFRA. Lakini leo tumezungumzia kuhusiana na mchango wa tasnia mbolea katika kukuza uchumi wa viwanda Tanzania. Wageni ambao nilikuwa nao, nilikuwa na Dr. Stephan Ngailo, yeye ni mkurugenzi mtendaji kutoka TFRA, akiwa ameambatana naye Nganga Nkonya, yeye ni mchumi lakini pia ni kaimu meneja wa mfumo wa mbolea kwa pamoja BPS. Nakutakia kila la heri, endelea kuitazama ATV kwa vipindi vinavyofuata. Asante na kwaheri.
Hii ni Abood Media. Unaangalia ATV.